Nataka niwaombe viongozi wote tuliochaguliwa, wale tulioteuliwa, tulio kwenye ngazi zetu, tuisimamie miradi ya serikali, fedha zote zinazoletwa ziwahudumie watu hawa. Hakuna maana yoyote sisi viongozi kuwa tunaishi maisha ya mjini, lakini wananchi wetu wa vijijini hali zao ngumu. Mheshimiwa Rais anatoa fedha kwa ajili ya watu hawa. Anatoa fedha, anajinyima, anapambana na kwenda kila kona kutafuta kila senti ije kwa ajili ya maendeleo ya watu. Anataka kuona wananchi wanahudumiwa. Anataka kuona wakina mama wanatibiwa mahali pazuri. Anataka kuona vijana wanapata ajira kwa sababu wanahitaji umeme. Wito wangu kwetu wote, kuanzia ngazi ya chini, uwe mwenyekiti wa kitongoji, uwe mwenyekiti wa kijiji, uwe mtendaji, uwe mkuu wa wilaya, uwe katibu tarafa, uwe yeyote, wahudumie wananchi maskini hawa wanaotaka kujipambanua kupata maendeleo yao. Watakapokuwa wako kwenye shughuli zao za kilimo, tuwape nyenzo za kuwawezesha waweze kulima kilimo chao kwa tija. Wakiwa wanafanya biashara, tuwawekee mazingira mazuri, wafanye biashara waweze kutoka kwenye umaskini. Watoto wao tuwapatie elimu iliyokuwa bora, na wale wenye shida ya afya tuwatibu, kwa sababu mama ametoa fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu hiyo. Hili ndio ninalotaka kuambia viongozi wote tulioko hapa, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wasimamie wenzako hapa. Tusingependa Mheshimiwa Rais anakuja tuone kabango kanatolewa kama malalamiko ya wananchi. Kabango hako akitolewa maana yake kuna mtu mahali fulani hajafanya kazi yake. Sasa kuna wengine ambao mikono yao ina hamu na hela za mama. Wakiona kuna kahela kamekuja wanataka na wao wapitishe mikono. Nakwambia hiyo zilipendwa. Tunachotaka ni kuona kila senti iliyokusudiwa inawafikia wananchi. Umetaka iwafikie, hutaki mwachie mwingine anayetaka kuwahudumia wananchi. Tumeelewana ndugu zangu?